Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hichi kinaletwa kwenu na eGA chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ndani ya kipindi hiki tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza unakwenda kutazama makala ambayo tumekuandalia hapa studio, na sehemu ya pili tunakwenda kujadiliana na wageni ambao tumewaalika siku hiyo ndani ya studio. Na wageni hawa wanakuja kulingana na mada husika. Mada ya leo tunazungumzia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Hapo tutaangalia jinsi gani wanatumia mifumo ya TEHAMA katika kurahisisha utendaji kazi wao. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini ndani ya studio siko peke yangu. Leo nina wageni kutoka Bodi ya Mikopo kama nilivyowatambulisha mwanzo. Mkono wangu wa kulia ninaye mkurugenzi msaidizi mawasiliano na ushirikiano. Huu ni Dr. Cosmas Mwaisoba. Karibu sana. Lakini mkono wangu wa kushoto ninaye Dr. Veronica Nyahende. Yeye ni mkurugenzi wa upangaji na utoaji mikopo. Nikukaribishe.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuangalia makala. Makala hii itaonyesha jinsi gani TEHAMA imeweza kuboresha utendaji kazi katika Bodi ya Mikopo, lakini sio hiyo tu, pia tutaangalia mifumo ya uombaji wa mikopo wanafunzi wanavyoweza kunufaika nayo. Kishaangalia makala yako, kama una swali lolote, tafadhali tuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa message kupitia simu yako ya mkononi kwa namba 0744800295. Karibu.
E-government, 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 Serikali Mtandao.
Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 9 ambayo ilipitishwa mwaka 2004 na kuanza kazi rasmi Julai mosi mwaka 2005, ikiwa na jukumu la kutoa mikopo kwa wanafunzi wahitaji waliodahiliwa katika taasisi za elimu ya juu kwa ajili ya masomo ya shahada au stashahada ya juu. Leo hii katika makala yetu tutakuwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambapo tutaangalia ni mifumo gani hasa iliyopo na inayotumika katika uombaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu.
Kabla ya Bodi ya Mikopo kuanzishwa, kulikuwa kuna kitengo hiki ambacho kilikuwa kinasimamia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kilichokuwa chini ya iliyokuwa Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia.
Majukumu ya Bodi ya Mikopo kulingana na sheria iliyounda bodi yamejikita katika majukumu makuu matatu, ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao ni wahitaji na wenye sifa za kujiunga na elimu ya juu lakini ambao hawana uwezo wa kulipia gharama za elimu ya juu wanaweza kupata elimu hiyo kupitia msaada wa kupata mkopo kupita Bodi ya Mikopo.
Lengo lingine ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mikopo yote ambayo tumewapatia wale wanufaika, ili kwamba mikopo hiyo irudi iweze kusaidia watu wengine zaidi na zaidi. Lakini pia kama bodi tuna wajibu mkubwa wa kuishauri serikali kwa namna mbalimbali za ukusanyaji wa vyanzo mbalimbali vya kusaidia wakopaji, lakini namna nzima ya kuratibu ukopeshwaji wa mikopo ya elimu ya juu.
Kabla ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, kupewa msisitizo katika taasisi za umma, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilikuwa ikifanya vipi kazi?
Wakati tunaanza hatukuwa na hiyo mifumo ambayo tunaitumia hivi sasa ya TEHAMA. Tulianza tunaweka kumbukumbu katika taratibu ambazo tunaziita ni za zilizokuwa zimezoeleka kwa wakati huo. Yataandikwa majina ya wanafunzi ambao watanufaika, baadaye zitachapwa hizi taarifa zao kwamba walioomba mikopo kwa majina wataandikwa, baadaye zitaingizwa taarifa zao za vyuo, baadaye zitaingizwa gharama za vyuo vyao, watapangiwa mikopo. Kulikuwa kuna mifumo lakini ambayo ilikuwa bado haijafikia viwango vya juu kama ambavyo tunavitumia sasa hivi. Kwa hiyo watapangiwa mikopo, lakini maana yake muwe makini sana katika kuingiza taarifa, majina yao, miaka waliosoma, shule walizosoma, viwango vya mikopo, ili mwaka mmoja na mwingine zile kumbukumbu ziweze kukaa sawa. Na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 2005 bodi ilipoanza, na tumeenda kwa taratibu hizo mpaka ilipofikia mwaka 2011. Bodi ikajitengenezea sasa mfumo ambao ndio unatumika sasa hivi, unaitwa Online Loan Application and Management System.
Mfumo huo wa OLAS ambao unatumika katika kukusanya maombi yote ya mikopo kwa elimu ya juu unatusaidia sana sisi kama bodi katika kukusanya taarifa hizo ili kuweza kuzichakata na kutoa taarifa kwa wakati. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunapunguza gharama mbalimbali ambazo zingeweza kuwa tungeweza kuingia kama bodi kwa kukusanya taarifa hizo zikiwa katika mfumo ya karatasi, lakini tunafanya michakato hiyo ikiwa katika njia ya kielektroniki. Lakini hata kwa upande wa waombaji pia inakuwa inawasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa wale waliosoma miaka ya nyuma sana, miaka 10, 15 iliyopita kabla ya bodi kuanzishwa, wanaweza wakawa na mfano mzuri wa hilo kwamba zoezi lilikuwa na makaratasi mengi zaidi. Lakini tumerahisisha kiasi kwamba unaingia kwenye mfumo huo wa OLAMS, unaweza ukafanya maombi yako na kisha taarifa hizo zinatufikia sisi haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, mfumo huo huo unatumika iwapo tutatoa majibu, tukafanya tathmini zetu tukatoa, wanatumia mfumo huo huo kuweza kukiwa na appeals. Sasa kama kuna mtu hajaridhika, labda anahisi kwa namna moja au nyingine ombi lake linaweza likafikiriwa tena na bodi, basi anatumia nafasi hiyo, anatumia mfumo huo kuweza kufanya hizo appeals. Lakini mfumo huu pia unatoa mrejesho wa waombaji ili kujua, je, mkopo huu umefikia wapi kwa sasa.
TEHAMA, bodi ya mikopo inatumika katika shughuli za uendeshaji karibia zote. Na nikisema zote ni kuanzia jinsi ambavyo nyaraka zetu zinazunguka ndani ya ofisi. Tuna mfumo wa Document Movement System ambayo hii inawezesha, kwa mfano, barua zinapoingia kutoka nje, barua ikiingia inafanyiwa scanning ili kupata sasa kivuli chake kiweze kuingizwa katika mfumo, na baada ya kuingizwa katika mfumo itaelekezwa kwa mtu anayehusika. Na kazi hii inaanzia kufanyika masjala ambako wanapokea nyaraka zote za ndani na za nje ya ofisi. Mifumo mingine ambayo tunaitumia, kwa sababu kama nilivyosema shughuli yetu kuu ni utoaji wa mikopo na urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo utaratibu mzima kuanzia kuomba mikopo, kwa mfano tunao mfumo wa uombaji mikopo kwa njia ya mtandao, online loan and application system. Alafu tuna mfumo mwingine sasa wa uchambuzi wa hiyo mikopo. Mwanafunzi anapoomba, mfumo zile fomu zake zinachambuliwa kuona kama nyaraka ambazo ameziambatanisha zipo, na baada ya hapo anapangiwa mkopo kwa kufuata mfumo mwingine ambazo hizi sasa tunaziita loan management systems, na ziko katika mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza katika kumpangia mkopo, mfumo wa pili katika utoaji sasa wa fedha zile ili fedha ziweze kumfikia mwanafunzi, kuna mfumo wake, na mfumo wa tatu sasa akishamaliza katika urejeshaji, pia kuna mfumo ambao sasa utakuwa umekusanya taarifa zake zote kuanzia alivyokuwa anapangiwa, fedha alizopokea na mwisho anapohitimu sasa zile taarifa zake zote.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA katika Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu na hasa mfumo wa Online Loan Application and Management System OLAS umewarahisishia waombaji wa mikopo ya elimu ya juu na pia umekuwa na faida mbalimbali kwa jamii.
Of course zilikuwa zilizotumika sasa zilikuwa online processing, of course zilikuwa ni nzuri kidogo, ziliweza kutoa gharama mbalimbali kama vile kuweza kuchukua fomu. Kwa mfano mimi ni mzaliwa wa Iringa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kutoka Iringa mpaka kufuata hapa Dar es Salaam hapa hiyo fomu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa iliepusha gharama kubwa sana. Niliweza kuidownload form online, nilivyo download ndo nikaanza kuijaza sehemu husika kama vile kwa wenyekiti wa mitaa yale, pia nikaenda mahakamani nikaja kumalizia na kuweza kuituma nani posta.
Kuna watu wanatoka sehemu za mbali, mwingine Mwanza, mwingine kanda ya Ziwa kule. Kwa kujaza fomu online inapunguza gharama ya nauli kuja kutoka nyumbani kuja Dar mpaka uje loan board bado ni gharama. Kwanza unapofikia hujui, wengine hana ndugu, mwingine anafikia labda lodge kwa siku chumba ni expensive kwa maisha ya Dar, kwanza ni expensive sana. Jumlisha nani vyakula lazima ale. Bado process uje hapa urudishwe uambiwe njoo siku fulani, kwa sababu huwezi ukafika tu siku hiyo hiyo ukapewa hiyo fomu. Kwa hiyo inasaidia sana kupunguza gharama nyingi sana.
Kwangu mimi ilikuja kuwa rahisi kwa sababu nilipokuja kuingia chuo, inatakiwa kila mwaka wa masomo unapoisha, unaenda kuupdate taarifa zako kwa kupitia mtandao. Kwa hiyo unaingia tena kwenye website ya Loan Board, unaingia alafu unaingiza mwaka wako ambao umemaliza kidato cha nne, unaingiza pamoja na password yako, ndio inakuwa kama umelogin pale. Una update. Sasa wanafanya hivyo ili kujua kama mtu yuko hai. Unajua mtu anaweza akafariki alafu wasije wakaendelea kumtumia mkopo, au mtu labda hayuko chuo tena ameamua kuacha, sababu ni nyingi. Ndio maana wakaanzisha hii system ya kuupdate. Kwa mwaka wa kwanza ulivyoisha nika update, nikapewa mkopo wa mwaka wa pili, na mwaka wa pili pia ulivyoisha nika update, nikapata mkopo wa mwaka wa tatu.
Kwa sasa hivi anachoweza kuona anapopangiwa mkopo kwa mara ya kwanza, anaona kwamba katika kipengele cha chakula na malazi umepangiwa kiasi gani, ataona vitabu na viandiko, ataona fedha zake za ada, ataona na vipengele vingine vyote ambavyo amepangiwa kulingana na gharama za programu ambayo atasoma. Lakini sasa tunataka tuende zaidi. Akishapata robo ya kwanza, ajue zimebakia robo tatu, na ajue robo ya pili atapangiwa lini na ataipata lini na atapata kiasi gani. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea.
Sisi kama Bodi ya Mikopo, mifumo inatusaidia kutunza kumbukumbu, na hivyo basi inakuwa ni rahisi muda wowote tukihitaji kumbukumbu husika. Lakini pia inatusaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa Bodi ya Mikopo. Lakini tumetumia mifumo pia katika kupunguza gharama kwa upande wa mwanafunzi katika zoezi zima la uombaji, na kama ambavyo nazidi kusisitiza kwamba mifumo inazidi kuboreshwa kiasi kwamba sasa tunatarajia na ni nia yetu ya kwamba muombaji aweze kukamilisha zoezi zima la uombaji wa mkopo bila kuleta karatasi yoyote katika ofisi zetu.
Kwanza tumepunguza kiwango cha nyaraka ambazo anatakiwa kujaza. Taarifa nyingi tumeunganisha mifumo. Kwa mfano, mwanafunzi tunamuomba taarifa yake ya kwanza ni namba yake ya kidato cha 4. Hiyo tumejiunganisha na mifumo ya baraza la mitihani. Kwa hiyo akiingiza tu taarifa zake zingine zinakuja, ikiwa ni pamoja na majina yake, amesoma shule gani, itatuonyesha. Akiingiza namba yake ya kidato cha 6 itatuonyesha pia amesoma wapi, mwaka gani, itatuonyesha.
Tunayo tovuti kuu ya serikali. Ukienda kwenye tovuti kuu ya serikali kuna sehemu imeandikwa nifanyeje. Ya tovuti kuu ya serikali iko kwa lugha mbili, iko kwa Kiswahili na iko kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukifika pale unaamua utaisoma kwa lugha gani. Kuna sehemu imeandikwa nifanyeje. Ukiingia kwenye hii sehemu ya nifanyeje unapata huduma mbalimbali. Nifanyeje kupata huduma hii? Nifanyeje kupata huduma hii? Ukikliki hapo inakueleza jinsi gani ya kupata huduma gani. Kama wewe ni mwanafunzi, jinsi gani unaweza kupata loan kwa mfano. Jinsi gani unaweza kuapply chuo kikuu. Kwa hiyo unaingia kwenye mfumo pale. Zote hizo ni matumizi ya TEHAMA kwenye hizo taasisi mbalimbali.
Mbali na mafanikio ambayo tayari wanayapata, sasa hivi tumeweza kurahisisha zaidi. Huyu mwombaji anaweza kuingia katika mfumo wetu wa LMS, akaingiza namba yake ya form 4, katika tovuti yetu na akapata matokeo, akaweza kujua kama ameweza kupangiwa mkopo ama la. Na pia ana uwezo wa kuandika ujumbe kwa swala lolote ambalo anataka kufahamu kuhusu upangiwaji wake. Tuna muunganiko wa mifumo ya bodi pamoja na mifumo ya taasisi nyingine ambazo zinahusika na elimu ya juu kama Kamishna ya Kudhibiti Elimu TCU ama NECTA, NACTE pamoja na RITA pia. RITA wamekuwa wakitusaidia baada ya kupokea yale maombi, tunapeleka vile vyeti. Kuna wale ambao wanajaza wakimaanisha kwamba ni yatima au wana mzazi mmoja. Tunachukua vile vyeti tunavipeleka RITA. RITA wanaweza kutujulisha ni vyeti gani ambavyo ni halali na vipi ambavyo si halali. Na kuhusu NECTA tumeungana mfumo wetu, kwa hiyo tunaweza kutambua kwamba namba ipi ya udanganyifu na namba ipi ni ya ukweli.
Matumizi ya mifumo ya TEHAMA yamekuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali na wananchi, na hasa katika eneo la kupunguza gharama na kurahisisha utoaji wa huduma.
Wanufaika wa mikopo ya bodi tayari wanaona manufaa yake, na wanayaona manufaa yake kwanza kwa sababu taarifa zao sasa hivi wanaingiza kwanza wao wenyewe. Maanake akishaingiza taarifa zake, kama ni makosa mfumo utamkatalia pale pale, anasahihisha mapema, na hivyo inaondoa uwezekano wa yeye kujikuta baadaye labda taarifa zake zimekosewa na baadaye ikaja ikamuathiri katika upataji wa mikopo.
Wanafunzi wengi zaidi wameweza kukopeshwa kwa wakati, kwa maana kwamba bodi inaweza sasa kutambua kwamba ina wanafunzi wangapi na inaweza kujipanga kuishauri serikali kiasi gani cha pesa ambacho kinatosha, kwa sababu vitu vyote vinafanyika kwa mtandao. Inakuwa rahisi kwa bodi kuweza kufanya utafiti na kuweza kuishauri serikali hata kwa miaka mingine mitano ijayo kwamba baada ya miaka mitano tutahitaji kiasi gani cha fedha. Na kwa bodi yenyewe tumeweza kufanya kazi kwa wakati na tumeweza kuchakata wanafunzi wengi kwa muda mfupi na tumeweza kupata taarifa ambazo ni sahihi. Na swala jingine ambalo ni muhimu, tumeweza kuwa na utunzaji wa kumbukumbu.
Kuna mfumo unaitwa Document Management System, DMS. Sasa mfumo huu umeanzishwa madhumuni yake ikiwa ni kupunguza gharama za ndani za uchapishaji wa machapisho mbalimbali ambayo yanafanyika ndani ya taasisi, lakini kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, basi tunaweza tukawasiliana ndani ya bodi bila kufanya printing ya document yoyote. Kwa hiyo nakala zote zinakuwa zinatembea katika njia ya kielektroniki.
Wakati bodi inaanza mwaka 2005, tulianza kwa wanafunzi kujaza fomu kwa mkono. Na wakati huo ilikuwa inabidi jopo ama sema idadi kubwa ya wafanyakazi ikifika nyakati zile za kukaribia na kufunga zoezi la wanafunzi kuomba mikopo, wote tuhamie nje kupokea zile fomu, tuhakiki huyu mwanafunzi kajaza sawa, zile namba za kidato cha sita cha nne kajaza sawa, majina yake kweli ndio haya, viambatanishi tulivyokuwa tunavitaka, cheti chake cha kuzaliwa kipo, cheti chake cha form 4 kipo, cha form 6 na viambatanisho vingine vyote vya muhimu vipo. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda na ilikuwa sasa inasababisha sasa uendeshaji wa shughuli zingine usimame kwa muda ili tuhakikishe hili zoezi linaendelea. Lakini sasa hivi kama idara yako haihusiki moja kwa moja na uchambuzi na upangaji wa mikopo, unaweza hata usijue nini kinaendelea. Maanake ni kwamba hawa wanaopokea tayari watakuwa wameshapokea kwa mitandao. Inapofikia hatua ya kuhakiki taarifa za wanafunzi wanazihakiki kwa mtandao. Inapofikia kuwapangia mikopo wanapanga kwa mifumo ile ile, na inapofikia kuwapelekea fedha zao wanawapelekea kwa mifumo. Hali kadhalika katika upande wa urejeshaji wa mikopo. Miaka ya nyuma hata taarifa zao zilikuwa bado, kwa sababu zilikuwa haziko kimfumo, mtu anaweza akaweka taarifa kivyovyote. Huyu anaandika kwa format yake, huyu anaandika kwa format yake, lakini mifumo imetuwezesha wote wanakuwa na mtindo mmoja wa uandishi. Na tukija pia katika shughuli zetu zingine za uendeshaji, maanake hatufanyi tu shughuli hizo za utoaji, lakini pia sisi tuna shughuli zetu za ndani. Upokeaji wa malalamiko kutoka kwa wateja wetu, Jinsi ambavyo tunatoa fedha, mifumo yetu ya kifedha na yenyewe ipo katika TEHAMA. Katika ugavi na shughuli zetu za manunuzi tunafanya pia kwa mifumo. Wewe ukiomba kwamba nataka kununua kiti ama ningeomba nipatiwe kiti cha ofisi na meza, taarifa zako zile na maombi yako yatawekwa katika mifumo na gharama zile zitawekwa katika mifumo, na wakati wa malipo pia utafanyika katika mifumo. Kwa hiyo shughuli zote sasa zimewekwa katika mifumo na TEHAMA imetusaidia sana.
TEHAMA inamsaidia mwananchi wa kawaida kwa kupata huduma kwa haraka, huduma ambayo angetumia miezi 3 kuipata anaweza kupata ndani ya siku moja. Mbili, inampunguzia gharama ya kusafiri, kwa maana kwamba TEHAMA inakuletea huduma pale ulipo, hasa kwa kutumia simu za mikononi. Na la tatu, linabana matumizi, kwa maana kwamba linaongeza uwazi kwa huduma ambayo ulikuwa hujui inatolewaje, inatolewa kwa siku ngapi na inatumia watendaji wangapi kuitoa. Sasa hii TEHAMA inakuonyesha wazi kwamba huduma hii inaweza nikapata kwa muda huu, na hata ukija kuangalia inakuruhusu kuja kuangalia ule mchakato, ule mtu alifanyaje kile kitu, tofauti na mafaili ambapo inakuchukua muda kupekua kujua kwamba hiki kitu kilitolewaje na kilitolewa kwa uwazi gani. Kwa hiyo TEHAMA inaongeza uwazi na vile vile uwajibikaji, kwa maana kwamba ninavyotoa huduma mimi, bosi wangu ni rahisi kwa kutumia ile TEHAMA kuona kwamba nilitoa nini na nilikitoaje. Kwa hiyo inaongeza vile vile uwazi.
Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu imekuwa ikishirikiana na Wakala ya Serikali Mtandao katika kuhakikisha miongozo inayotolewa inafuatwa kama inavyostahili.
Sisi kama taasisi nyingine tu za serikali tuna kila wajibu kufuata miongozo inayotolewa na eGA katika malengo mbalimbali. Lakini miongozo ni mingi, lakini moja ambalo tuna kila wajibu wa kulifanya ni kuhakikisha kwamba sisi kama taasisi tuna sera ya usimamizi wa TEHAMA ambayo haikinzani na sera ya usimamizi wa TEHAMA ya taifa. Nikiongelea sera ya usimamizi wa TEHAMA, labda kwa lugha nyingine naweza nikasema ICT policy. Ni kila wajibu wetu kuhakikisha kwamba tuna hiyo sera ambayo haikinzani na sera mama ya taifa. Lakini kingine ni kufata miongozo inayotolewa mara kwa mara katika utumiaji wa TEHAMA. Moja ya mwongozo ambao tunatakiwa kuufata ni kuhakikisha kwamba dira ya bodi ya mikopo inaendana na matumizi yetu ya TEHAMA. Yaani matumizi yetu ya TEHAMA hayaendi mbali na dira iliyopo ya bodi ya mikopo.
Hizi taarifa ambazo tunazitaja za waombaji kila mara tunaziuisha katika mtandao ule wa serikali wa wananchi, kuhakikisha kwamba mwanafunzi ajue mwaka huu mwongozo unasemaje, nani anastahili kupata mkopo na nikitaka kuomba mkopo naombaje. Na vile vile tumewawekea utaratibu wa jinsi gani narejesha, nikitaka kurejesha narejeshaje, na hizo akaunti ambazo zinatumika kwa ajili ya kurejesha ni zipi. Pia tumeziweka katika mtandao wa jumla ule wa serikali ambao unasimamiwa na Serikali Mtandao.
eGA kama tunavyofahamu, lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali zinakuwa na mifumo ambayo ni sahihi, mifumo ambayo inaendana na mtazamo na malengo ya serikali kwa ujumla. Kwa maana hiyo basi, inazo taratibu na maelekezo kwamba kila mfumo unaoanzishwa katika kila taasisi ya serikali lazima ifuate utaratibu ambao unahitajika. Kwa maana hiyo basi, Bodi ya Mikopo tumekuwa tukihusisha eGA katika mchakato mzima, hasa katika muda wote tunapoanza namna yoyote ya kuanza kuanzisha mfumo. Tumekuwa tukiwahusisha na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale malengo pamoja na miongozo yote ambayo imewekwa na eGA.
Kwa sasa hivi tunataka vile vile tuboreshe upande wa urejeshaji wa mikopo. Kuna watu wanalazimika kuja mpaka bodi aweze kuchapishiwa ile ankara yake kuonyesha kiasi gani tulimkopesha. Tunataka sasa hiyo pia tuondoke huko, awe anaweza kuona taarifa zake huko aliko, anaona kiasi gani alikopeshwa, miaka ile ambayo alisoma chuo na chuo chake na taarifa zake zote.
Huko huko aliko bila kulazimika kuja bodi au kulazimika kutuma kwanza taarifa ambayo amejaza alafu baadaye sisi ndio tumwangalizie huku kwetu alafu tuweze kumjibu. Kwa hiyo tunaelekea huko na kuboresha mifumo mingine sasa ile ya ulipaji, huyu ambaye anarejesha badala ya kulazimika kuhangaika na benki hii na hii, aweze sasa kutumia simu yake ya kiganjani, alipe malipo yake huko huko aliko, aweze kutumia mifumo mingine ya malipo mahali alipo. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba watumiaji wetu ama wanufaika wetu wa mikopo wasipate usumbufu wa aina yoyote kuanzia kujaza fomu mpaka kurejesha mikopo yao.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba ni lazima taasisi zetu za umma zihakikishe kwamba zinakuwa na matumizi sahihi, matumizi bora na ya kiusalama ya mifumo ya TEHAMA pamoja na vifaa mbalimbali vya mawasiliano na TEHAMA serikalini. Ukiangalia iko mifumo mbalimbali mingine ya uhasibu, unakuta kila taasisi inataka kujinunulia mfumo wake mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini sasa tunakoelekea, lengo letu kubwa ni kuwa na mifumo ambayo tunaweza tukashare au government shared systems au networks zitakazoweza kusaidia kupunguza gharama, lakini pia kuboresha huduma zetu. Lakini zaidi nitoe wito pia kwa taasisi za umma kuhakikisha kwamba zinasanifu mifumo mbalimbali ambayo itaweza kusaidia sana kuondoa umuhimu au ulazima wa mtumishi au mwananchi kuweza kufika kwenye taasisi husika kuweza kupata huduma. Lakini vile vile watakapoweza kutumia sana matumizi ya TEHAMA, itasaidia pia kuweza kutoa uwazi katika huduma mbalimbali ambazo serikali inazitoa. Lakini zaidi pia itaweza kupunguza mianya ya rushwa katika huduma zetu mbalimbali, kwa sababu itakuwa mwananchi hawezi kukutana na mtoaji wa huduma. Lakini vile vile itaongeza pia dhana nzima ya uwajibikaji, lakini pia ita keep track ya yale maamuzi yaliyofanyika na namna gani maamuzi hayo yalifanyika, ili hata kama kuna malalamiko basi yaweze kushughulikiwa kwa wakati. Lakini zaidi pia nitoe tu rai kwa taasisi za umma waweze kutumia wakala wa serikali mtandao katika kupata ushauri kwa matumizi mbalimbali ya TEHAMA, na endapo wanaona kuna mambo hayaendi sawa, basi waweze kuwashirikisha vizuri ili waweze kuwashauri.
E-government, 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 serikali mtandao.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mpenzi mtazamaji, natumaini umeiona makala na umeona wafanyakazi kutoka idara mbalimbali kutoka Bodi ya Mikopo wakielezea jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Labda niwakaribishe tena Dr. Veronica na Dr. Cosmas kwa mara ya pili. Karibuni tena studio.
Asante sana.
Kabla hatujaanza, labda mimi nilitaka nifahamu tu kwamba mnavyosema nyinyi mnatoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, mnamaanisha nini? Labda mnaanzia level gani?
Elimu ya juu maana yake ni elimu baada ya kidato cha sita. Yeah. Kwa maana hiyo tunatoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma degree ya kwanza, japokuwa tuna utaratibu ambao pia tunatoa kwa walimu. Tunaingia kwenye mpango maalum kwa baadhi ya vyuo vikuu vya serikali. Tunawasomesha baadhi ya walimu katika degree ya pili pamoja na degree ya tatu, yani PhD.
Aha.
Lakini hiyo ni kwa walimu tu.
Aha.
Yeah.
Asante sana. Hiyo mmetoa kwa walimu tu wala
Ya hasa pale baada ya kuwa chuo kimeingia mpango maalum, tunakubaliana kwa ajili ya kuwaelimisha hao walimu. Na hii sana sana ilitokana na uhaba wa walimu katika vyuo. Kwa hiyo ilibidi serikali iingilie kati na kuweza Shauri tuweze kutoa huo msaada wa elimu ya juu.
Kwa nilivyoelewa kulingana na kuangalia makala yetu kwamba hii bodi ya mikopo ni chombo cha serikali ambacho kinakusanya madeni kutoka kwa wadaiwa, lakini pia kinatoa mikopo kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga na elimu ya juu. Sasa nilikuwa nataka kufahamu hii mifumo ya TEHAMA imewezaje kurahisisha utendaji kazi wenu katika utoaji wa mikopo na ukusanyaji wa madeni kwa wanafunzi ambao wanadaiwa?
Tukiangalia historia yetu tangu bodi ilipoanzishwa mpaka leo, tunaona kabisa ni manufaa gani tumeyapata kwa kutumia TEHAMA. Kule mwanzo wanafunzi walikuwa wanaomba kwa kujaza fomu za makaratasi, wanapeleka posta zinatufikia sisi. Katika process hiyo zingine zinapotea na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuondoka katika mfumo ule na kuingia katika mfumo wa kuomba kwa njia ya mtandao, hatusikii tena fomu au maombi yaliyopotea. Kwa maana hiyo mwanafunzi anapoomba akafika mwisho akabonyeza kitufe cha submit, moja kwa moja inaingia katika seva zetu na sisi tunaiona.
Aha.
Kwa hiyo huo ni mfano mmoja tu, lakini pia ukitizama hata upangaji wa mikopo, mfumo umejengwa kiasi ambacho kuna vigezo vya ukopeshaji vimewekwa kule ndani, kozi mbalimbali zimewekwa kule ndani. Kwa hiyo upangaji unafanywa na mtandao. Unaweza ukamchuja huyo mwanafunzi ukamwassess kama ana sifa au hana sifa, na yule mwenye sifa hata mkopo wake ukapangwa katika mtandao kwa kubonyeza tu kitufe. Kwa namna fulani ni kwamba umerahisisha sana ile kazi ya upangaji.
Aha.
Lakini ukienda hata katika utoaji, sasa hivi tunaweza kugenerate list za wanafunzi waliolipwa kwa njia ya mtandao. Sio tena Excel sheet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote ni mojawapo ya manufaa ambayo tunayapata kwa kutumia mtandao. Hata katika urejeshaji wa mikopo, jinsi ambavyo wanufaika wanarejesha ile mikopo yote inaingia, taarifa hizo zinaingia katika mtandao. Kwa mfano kama wewe ulisoma na unataka kujua deni lako, ni swala tu la sisi kuingiza index namba yako na chuo ulichosoma, tuna print hapo hapo statement yako au tunakutumia kwa njia ya mtandao kutoka kwenye system kuja kwenye email yako. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mifano ambayo system au mifumo imesaidia kurahisisha utendaji kazi.
Natumaini kuna watu wengi sasa hivi ambao wanakifuatilia kipindi hiki cha Serikali Mtandao. Labda ungeweza kutuambia au kwa manufaa ya wengine ambao bado hawajajiunga na elimu ya juu ila wana nia ya kujiunga na elimu ya juu, yani wako kwenye process naweza nikasema. Labda unaweza ukatutajia hiyo tovuti yenu ili hata akiingia ili aweze kuona vitu vyote ambavyo vinahitajika pale kabla hajakuja moja kwa moja bodi ya mikopo.
Naam, kwa sababu tunajua wanufaika wetu wako karibu nchi nzima, si watu wote wanaweza kuja bodi ya mikopo. Sisi tunatumia sana mtandao wetu kuwafikishia taarifa mbalimbali. Tunayo tovuti ambayo ni www.heslb.go.tz. Hiyo ina taarifa mbalimbali zinazohusu utendaji kazi wetu na shughuli mbalimbali tunazozifanya.
Masharti na vigezo vya mwanafunzi nataka kujua.
Kuna taarifa zote ziko huko. Lakini katika tovuti hiyo hiyo tumeweka kiunganishi link ambayo inawapeleka wanafunzi katika mfumo wa kuomba mikopo ambao ni www.olas au olas.go.tz.
Aha.
Huu ni mfumo maalum uliojengwa kwa ajili ya kupokea maombi ya wanafunzi wanaoomba mikopo. Sasa mwanafunzi anaweza akaenda moja kwa moja kwenye OLAS au akapitia kwenye website yetu kwa kupitia kwenye kiunganishi ambacho kipo kitampeleka kwenye huo mfumo.
Aha.
Na katika huo mfumo sasa masharti yote yameelezwa kule, taratibu gani zifuatwe, kitu gani kiambatanishwe, deadline, maombi hayo yataisha lini, na taarifa zote muhimu ziko kule. Na ndio maana tunawashauri wanafunzi mara nyingi kabla ya kuanza kufanya maombi ya mikopo, mwanafunzi ajielimishe kwa kusoma taarifa zote zilizoko kule.
Aha.
Baada ya kuwa amekwisha elewa, sasa ndio anaweza akaingia akaanza kuomba. Na kwa kufanya hivyo hatoweza kufanya makosa mengi, tofauti na yule ambaye anavamia tu na kuanza kuomba bila kusoma, maombi yake yanaweza kuwa na dosari nyingi nyingi sana.
Sawa sawa. Aha. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu sasa ni kipindi ambacho wewe unaweza ukatuma maswali yako na unaweza ukajibiwa hapa hapa. Kama nilivyokuambia, nina wageni kutoka bodi ya mikopo leo watajibu kile ambacho kilichokuwa kinakutatiza. Tuma ujumbe wako mfupi wa maswali kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Lakini pia hatujakuacha wewe Ambaye unatumia simu ya mkononi na sisi tunaenda kitehama tehama. Unaweza ukatuma meseji yako tu ya swali lako fupi na linaloeleweka kupitia namba 0744800295. Kabla tujaendelea na majadiliano yetu, huku tukiendelea kusubiri maswali yenu, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, sasa nikurudishe katika majadiliano yetu ambayo tunajadiliana hapa. Kuna maswali ambayo sasa hivi yameingia kwenye barua pepe yetu. Kuna swali kutoka kwa Sekela, yeye ameliuliza akiwa Mbeya, anasema nifanyeje ili niweze kupata mkopo? Yaani afanyeje ili na yeye aweze kupata mkopo kama wengine jinsi wanavyopata?
Kabla ya kutoa mkopo, huwa tunatoa miongozo kwa kila mwaka ambayo tunaiweka kwenye tovuti yetu, ambayo mwanafunzi anatakiwa asome kabla ya kujitathmini kama anafaa kuomba mkopo ama la. Katika hiyo miongozo tumeeleza pale ni nani ambaye anastahili kuomba mkopo. Tumeeleza kiuwazi kabisa katika section ya mwanzo kabisa. Muombaji anatakiwa awe Mtanzania kwanza. Ndio maana hata wakati wanaomba mkopo anatakiwa ambatanishe cheti chake cha kuzaliwa. Muombaji huyu anatakiwa akishajitathmini akaona anastahili ni Mtanzania, ajaze form kupitia katika mtandao wetu Online Loan Application System OLAS. Na ahakikishe kwamba amedailiwa katika chuo ambacho kimeshatathminiwa na TCU. Ina maana accredited, eh? Haya. Kama ni mwanafunzi anayeendelea, kwa sababu tunatoa nafasi pia kwa watu wanaoendelea, mwanafunzi huyu awe amefaulu katika mitihani yake ya nyuma, sasa anaendelea katika mwaka unaofuata. Kwa maana ya kwamba hatutaweza kumpa mkopo japokuwa atakuwa ameomba mpaka pale tutakapojihakikishia kwamba tuna matokeo yake ya nyuma. Pia muombaji huyu anatakiwa awe hajadhaminiwa na sehemu nyingine yoyote. Kwa maana kwamba kwa sababu kuna taasisi nyingine pia zinatoa mikopo, au kama ni benki au ni organization yoyote, asiwe kwamba ana sponsorship kutoka sehemu nyingine. Yeah.
Kuna swali lingine kutoka kwa Joshua. Yeye ametuma swali lake kutoka Bukoba. Anasema muombaji anawezaje kupata taarifa kwamba sasa amepata mkopo au hajapata mkopo? Labda nije kwako Dr. Cosmas.
Upangaji wa mikopo unategemea mwanafunzi huyu anakwenda kusoma kozi gani na anakwenda kusoma kwenye chuo gani. Hii ni kwa sababu gharama zinatofautiana kati ya kozi na kozi. Lakini pia gharama zinatofautiana kati ya chuo na chuo.
Sawa sawa.
Unaweza kukuta kozi hiyo ya sheria, chuo hiki wanatoza kiasi hiki, chuo kingine wanatoza kiasi kingine. Kwa hivyo basi upangaji wa mikopo unazingatia kozi ambayo mwanafunzi anaenda kusoma, lakini pia chuo alichodahiliwa.
Aha.
Sasa sisi tunaanza kupanga mikopo pale tunapokuwa tumepokea taarifa za udahili vyuoni. Tunaambiwa kwamba mwanafunzi huyu amedahiliwa chuo fulani, anakwenda kusoma kozi fulani. Sasa tukishafanya upangaji wa hiyo mikopo, tunapeleka taarifa zote za upangaji wa mikopo kwenye vyuo husika. Kwa hivyo wanafunzi wakiwa huko wanajua nimepangiwa kiasi gani kwa mwaka. Lakini pia sasa hapo ndipo umuhimu wa TEHAMA unapotokea.
Aha.
Majina hayo hayo tunaya upload kwenda kwenye website yetu.
Kwa mtu akiingia kule anaona kwamba mimi nimepangiwa mkopo. Sasa mara nyingi hatuweki kule breakdown, yani kiwango cha mkopo alichopata, kwa sababu watu wengine wasingependa kuona wajue fulani kapangiwa kiasi gani, lakini majina ya waliopata mikopo tunaweka kwenye website. Kwenye taarifa inayoenda chuoni tunaweka mpaka ule mgawanyiko kwamba tumempatia kiasi kadhaa kwa ajili ya chakula, kiasi kadhaa kwa ajili ya research, kiasi kadhaa kwa ajili ya vitabu na item zote zile.
Aha.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mwanafunzi anaweza akafahamu kama amepata mkopo au amekosa, kwa sababu baada ya kupeleka majina ya wale ambao wamepata mikopo, baadaye tunaweka majina ya wale ambao wamekosa mikopo na sababu zake.
Kuna swali lingine pia kutoka kwa Joyce. Anasema muombaji anatakiwa kufanya nini endapo hajaridhika na kiasi cha mkopo mlichompatia?
Huwa tunatoa nafasi moja kwa ajili ya kukata rufaa.
Aha. Aha.
Baada ya kuwa tumetoa mikopo kwa mara ya kwanza, tunajitathmini na kuangalia. Kwa sababu utoaji wa mikopo unaendana na bajeti pia. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshatoa mikopo na tukaona kwamba kuna kiasi ambacho tunaweza kuwaangalia watu wanaokata rufaa, then tunatoa tangazo. Tangazo hili huwa tunafanya kwa miezi mitatu.
Mnatoa
Tunatoa nafasi kwenye website, kwenye tovuti yetu.
kwenye tovuti zenu.
Tukishatangaza tunasubiri maombi. Baadaye tunafuata taratibu zile zile kama tulivyofanya mwanzo katika kufanya katika upangaji wa mikopo,
Tumeongelea sana kwenye kutoa tu mikopo.
Na
Labda pia utuambie kama kuna mfumo wowote wa TEHAMA ambao unasaidia katika kudai hiyo mikopo.
TEHAMA inatumika na imesaidia sana zoezi zima la urejeshaji wa mikopo. Kama tulivyoeleza pale mwanzo, muombaji anaomba mkopo kwa kutumia mtandao. Kwa taarifa zake zinachukuliwa kuanzia hatua hiyo. Tunapoendelea kupanga mikopo na kumpelekea chuoni na nini, taarifa zile zinaendelea kuwepo katika mtandao.
Mtandao.
Anapomaliza zinahama kutoka katika idara inayopanga na kutoa mikopo, taarifa za mwanafunzi zinahamia katika idara ya urejeshaji wa mikopo.
urejeshaji.
Aha.
Kwa hiyo wale sasa wanajua mdaiwa wetu huyu au mnufaika huyu aliyekuwa anasoma chuo fulani, kozi fulani, mwaka wa kwanza alipewa kiasi hiki, mwaka wa pili kiasi hiki, mwaka wa tatu kiasi hiki na kadhalika. Sasa mtandao una provide hizo taarifa zote, na kwamba tunapodai tunatumia TEHAMA. Kwa mfano kama wewe umehitimu na unataka kujua deni lako ni kiasi gani, tunaingia tu katika mfumo, mtu anatengeneza statement yako pale, inakuonyesha hiyo breakdown yote, na tunaweza kukutumia statement yako kwa mtandao.
Aha.
Hali kadhalika unapoendelea kurejesha unalipa, kwa sababu mikopo hii inalipwa kwa mikupuo, kwa installments. Kila unapolipa taarifa za ile mikupuo yako inaingizwa. Kwa hiyo at any point unaweza kuingia ukaona mpaka sasa nimelipa kiasi gani, nimebakiza kiasi gani. Yes, kwa hiyo mtandao bado TEHAMA inasaidia sana katika zoezi zima la urejeshaji wa mikopo.
Aha. Labda tumwangalie huyu mwanachuo ambaye amemaliza sasa hivi na anadaiwa huo mkopo.
Naam.
Mmewapangia kiwango cha kulipa ni kwa kiasi gani?
Marejesho kwa kuanzia sasa kwa sheria mpya hii ambayo imeambatana na hii miaka miwili ya grace period ni 15% ya kipato chako, ama kwa wale ambao wana sekta binafsi ni isiwe chini ya 120,000.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua luninga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Hello,
Halo?
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dar es Salaam, nikusaidie nini tafadhali?
Oh, TAMISEMI hapa Dodoma.
Ndiyo,
Nataka kujua kwa niaba ya halmashauri ya Karagwe kama zile hati za mradi wa viwanja vya halmashauri zipo tayari?
ndiyo. Okay, ngoja nikuangalizie. Naona kila kitu kiko tayari na kimpangilio wa kazi itatumwa kwao kesho kutwa.
Okay. Okay, asante.
Karibu sana.
Huu ndio uzuri wa simu za internet au IP.
Asante.
Unapiga simu kwa mtu mbali, lakini inakuwa kama yuko mlango wa pili. Sauti ni safi na gharama nafuu. Zinatumia mfumo wa kipekee wa kuwasiliana ndani ya taasisi za serikali kupitia mradi wa GovNet. Taasisi 72 na halmashauri 77 tayari zimeunganishwa kwenye mawasiliano salama. Unasubiri nini kuanza kutumia?
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Natumaini umeupata ujumbe na umeelewa manufaa ya TEHAMA. Huu ni wakati wako sasa wa wewe kuamka uliyelala, ili uweze kujiunga na TEHAMA ili uweze kurahisisha utendaji kazi katika taasisi yako na uweze kuwahudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Niko na Dr. Cosmas, pia niko na Dr. Veronica kutoka Bodi ya Mikopo. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Kila kitu tufanye kimtandao mtandao ili kuweza kurahisisha utendaji kazi wetu. Kuna taasisi za umma, bado kuna idara mbalimbali ambazo sasa hivi hazijajiunga bado na TEHAMA. Labda kama mna lolote la kuambia.
Matumizi ya TEHAMA ni jambo ambalo halikwepeki. Halikwepeki ni kwamba ni lazima tutumie TEHAMA. Ni zama ambazo TEHAMA imekuwa ni part and parcel ya utendaji wetu. Kwa hiyo kama kuna taasisi ambazo bado hazijaweza kuexploit potential za TEHAMA, huu ndio wakati wake. Kwa sababu imeshadhihirika kwamba kwa kutumia TEHAMA ufanisi unawezeshwa na taasisi zinaweza zikafanya mambo mengi zaidi kwa urahisi zaidi kwa kutumia TEHAMA. Kwa hivyo labda tu nisisitize kwamba ni muhimu na ni jambo ambalo ni muhimu sana kuinvest kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA yanaimarishwa.
Dr. Veronica, kama una lolote pia.
Asante. Mimi narudi tu kwa wadau wa elimu ya juu. Wengi wamekubali, wanaifurahia TEHAMA kwa sababu wamekuwa mwanzo walikuwa wakisafiri kwa ajili ya kuleta fomu. Lazima wa download, watume posta. Gharama zote zilikuwa kubwa sana kwa sababu zile fomu zilikuwa nzito, zina mambo mengi. Lakini sasa wanaweza kujaza fomu popote alipo na tukazipokea.
Mtazamaji, umesikia mwenyewe na kutazama jinsi gani TEHAMA inavyoweza kurahisisha kazi. Mimi nakushangaa, unasubiri nini? Huu ni ulimwengu wa teknolojia na mawasiliano. Mambo yale ya zamani sasa hivi ni tunayatupa huko, tunaenda na mambo ya kisasa. Tuingie kwenye TEHAMA. Niwashukuru wageni wangu kutoka Bodi ya Mikopo, Dr. Veronica na Dr. Cosmas. Asanteni sana kwa kujumuika nami katika kipindi hiki cha Serikali Mtandao. Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi hiki. Vipindi bado vinaendelea na tuko hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe na kukuelewesha dhana nzima ya eGA. Nikutakie utazamaji wa vipindi vingine vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Ni mimi Coleta Raymond. Kwa heri.
Matumizi ya TEHAMA serikalini, teknolojia ya habari, mawasiliano, kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, wewe kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote. Iga upatikanaji wa huduma za mtandao kupitia simu za mkononi zipo, mfumo bora.